Wazazi wetu wa hali ya chini, ilikuwa ikifika wakati wa wanafunzi kukaribia kufungua wanawaza, lakini mama hilo akawa amelifuta. Ukiangalia katika afya, tunashuhudia hospitali, vituo vya afya vingi sana vikiwa vinajenga. Lakini ukizungumzia katika swala la maji, utashuhudia kuna mradi mkubwa wa maji. Chukulia mfano kanda ya Ziwa, mradi wa Mgango ule wa maji unakuja kuwa mwarobaini wa changamoto za maji. Lakini ndugu mtangazaji, nizungumzie kipengele kingine, kuwajali wanawake na vijana. Mama amekuwa mfano wa kuigwa kwa wanawake wa Afrika na amekuwa mstari wa mbele kuwainua vijana. Tunaona katika nafasi mbalimbali amekuwa akitoa ajira kwa vijana, lakini pia amekuwa akiunga mkono ujasiriamali. Lakini utaangalia pia katika nafasi hiyo kuwajali wanawake na vijana, wanawake wamepata nafasi za juu na kubwa za maamuzi. Tunashuhudia katika kipindi cha mama tunawapata mawaziri, tunapata manaibu waziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, tunapata viongozi wakubwa wa mihimili mikubwa ya serikali. Tukizungumzia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaye mama yetu Tulia Ackson. Lakini jambo la mwisho, kulingana na muda, ndugu mtangazaji, nizungumzie katika kipengele cha uvumilivu wa kisiasa na kidemokrasia. Mama ameruhusu mijadala ya kisiasa, lakini ameruhusu vyama vya kisiasa kufanya mikutano ya amani. Hii imepelekea na ni jambo ambalo limeongeza mshikamano na amani ya kitaifa. Ndugu mtangazaji, kiujumla Mama Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi anayeongoza kwa busara, anayeongoza kwa maliziano, anayeongoza kwa maelewano na anayeongoza kwa maendeleo. Niseme tu ni imani juu ya imani kwetu sisi wa Tanzania. Tunamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Ndio maana ukiangalia maeneo mbalimbali wamekuwa Watanzania wengi wakijitokeza kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama yetu kipenzi cha Watanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mama huna baya. Mama songa, songa mbele. Oktoba tunatiki.
Bakari swali.
Chinjai, pengine kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza, haya uliyazungumza yanatosha kusema mitano tena?
Naam. Ndio. Sahihi.
Yaani hiyo mitano tena ndio ile ambayo kwa Kigogo wanasema mihano kanyi.
Sahihi.
Kwa hiyo haya uliyozungumza haya yanatosha kusema mitano tena. Na kwa nini mitano tena?
Ndugu mtangazaji, yaliyofanyika ni mengi mno, mengi mno sana katika miaka minne. Na nigusie kwa nini mitano tena mingine. Tunaangalia katika siku mama akiwa katika majukwaa akinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, amezungumzia katika siku 100 ambazo wananchi wakimpa ridhaa ataenda kufanya nini. Ndugu mtangazaji, kulingana na muda naomba niyazungumze machache. Jambo la kwanza, mama amepiga marufuku kuzuia maiti hospitalini. Utakumbuka kuna baadhi kipindi cha nyuma kabla ya mama tulikuwa tunaona kutoa mwili wa marehemu ilikuwa ni kuvutana huku na kule. Sasa mama katika siku 100 tu za uongozi wake tukimpa ridhaa anaenda kuondoa hiyo hali. Lakini jambo la pili, ndugu mtangazaji, bima ya afya kwa wazee, watoto na walemavu. Sasa hivi wazee wanaenda kupata bima kwa bima ya afya, watoto na walemavu. Kwa hiyo hawatopata shida za kukaa kuanza kuwaza gharama za matibabu. Mama kwa siku 100 tu anaenda kufanya hichi kitu. Lakini jambo lingine, ndugu mtangazaji, Mama anaenda kusaidia kuanzisha mchakato wa katiba mpya. Tunaona katika siku 100 tu mama anaenda ambazo tutakazompa ridhaa, anaenda kufanya kitu kama hicho. Lakini pia mama ameona kwamba kwa sababu ya changamoto za maji kipindi cha nyuma, sasa anaenda kuanzisha gridi ya taifa ya maji ambayo, ndugu mtangazaji, kwa siku 100 tunaenda kuepukana na changamoto ya maji. Sasa ni kitu cha kumpongeza sana mama. Lakini tunaona pia katika swala la elimu, mama anaenda kuajiri walimu wapya zaidi ya 7,000. Na hii inaenda kuleta chachu na kuleta tija katika taifa. Kwa hiyo walimu watembee kifua mbele. Ni kwa siku 100 tu. Lakini pia kwa hizi siku 100 mama anaenda kuongeza wahudumu 5,000 wa afya. Hizi ni siku 100 tu. Sasa tunaona kabisa kwamba rais wetu kipenzi cha Watanzania kwa siku 100 anaenda kufanya mambo makubwa makubwa sana katika taifa hili.
Yeah, Mchinjai, mambo ni mengi na tunaziangalia siku 100 endapo Watanzania watampa ridhaa ya kuongoza tena taifa hili.
Naam. Ndio.
Yanawezekana kufanyika ndani ya siku 100 haya mambo ambayo tunajadili hapa ama tunazungumza sasa hizi?
Sahihi, yanawezekana. Kama ndani tu ya miaka 4 amefanya mambo makubwa sana ambayo mimi nimezungumzia machache. Kwa siku 100 yanaenda kufanyika haya. Tena inaweza zisifike siku 100 kwa mama. Ni chini ya siku 100. Sijui mnanielewa ndugu watangazaji.
Kwa maana hiyo nataka kutuambia vijana wengi wana imani na Mheshimiwa Rais.
Ndugu watangazaji na wananchi wanaonisikiliza, vijana wengi tuna imani na Mheshimiwa Rais. Tuna imani sana.
Sawa, hebu tumalize na hili kwa sababu ya muda nao sio rafiki.
Sawa.
Kazi na utu.
Leo mambo ni bai.
Kazi na utu.
Sahihi.
Hii ni kauli sahihi kwa muda sahihi na muda mwafaka.
Hii ni kauli sahihi na kwa muda mwafaka, kwa sababu maana ya kazi na utu ina maana ya kujali, kufuatilia na kutekeleza kwa niaba ya taifa na wananchi wake. Ndio maana ya kazi na utu. Ndio maana tukisema kazi na utu tunasonga mbele. Kwa hiyo kazi iendelee.
Asante. Si
Sahihi.
Mimi nafikiri kabla hujaondoka bwana, mwambie
tukushukuru.
Naam.
kijana alikusikiliza hapa, Gen Z wa Dodoma, maana naona leo kijana vile vile.
Sahihi. Sahihi.
Kwa nini nichague CCM au nimchague Samia Suluhu Hassan? Hilo swali kwa kifupi tu ndo tumalize nalo hili.
Sahihi. Kwanza ninamuomba sana kijana wa Kitanzania kokote alipo, awe kijijini awe sehemu yoyote, mambo aliyoyafanya Daktari Samia mama yetu ni mambo ya kuigwa, hayapo, hajawahi kutokea sehemu yoyote.
Hata aliyoshindwa na Nyerere mama kayaweza.
Mama kipindi cha yaliyokuwa yakielekezwa kipindi kwa Nyerere, lakini mama ameyafanya kwa muda mchache.
Ndio.
Na bado mama ukiangalia ameelekeza kwamba katika kipindi cha siku 100 bilioni 200 za wafanyabiashara wadogo. Na ukiangalia katika wafanyabiashara wadogo utakuta kuna vijana sisi ni wamachinga. Sasa kijana unakwama wapi? Ni wajibu wako kujitokeza na kumuunga mkono Rais Samia.
Bwana, sisi tunakushukuru sana kabisa.
Asante sana.
Unajua wakati mwingine kuna mengine zaidi tutazidi kutoa elimu zaidi ili mambo yawe mazuri zaidi. Si ndio tumemaliza?
Ya, tumemaliza hapa. Tukushukuru sana Bwana Harun Sospeter Mchinjai kwa kuweza kufika hapa, lakini pia kuzungumzia mafanikio ya awamu ya kwanza ya Dr.
Naam.
Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani na matarajio pia ya endapo wananchi wakimpa ridhaa. Shukran.
Asante sana.